Waangalie moyo wao unapenda nini. Kama unampenda mtu, mpende mtu hivyo hivyo. Usipende kitu ambacho wanacho.
Usipende mali, usipende duka, usipende pikipiki kwa sababu umeona kijana ana pikipiki, kumbe ulipenda pikipiki ikapata ajali.
Usipende mali, usipende kila kitu. Kwa hiyo aangalie moyo wake, ampende kweli kweli kwa moyo wake huyo mtu anayetaka kuingia naye kwenye mahusiano.
Ukasema kilichonifuata kimeisha. Ndiyo. Ndiyo.
Asije akampendea vitu baadaye akaja akawatesa watoto.
Ndiyo.
Kwa hiyo kama unaingia kwenye ndoa, fuata moyo wako unakuelekeza nini, sio kuangalia vitu.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio utaokoa maisha ya ndoa yako na maisha ya watoto wako. Ndio ninachoshauri hicho.
Amina, tumekupata barabara Mama Profeti, na Mungu atupe neema hiyo kabisa. Na nadhani pia watazamaji wote wamesikia, vijana ambao wanaandaliwa kuingia kwenye ndoa wamesikia, na pia walioko kwenye ndoa na wale ambao wamekimbia wenzi wao pia wamesikia. Na tunaamini hiki kipindi cha mahojiano yaletayo habari njema kimekujenga na kitakuletea habari njema. Na mimi naweza nikaongeza kwa ufupi kwamba kati ya mambo ambayo yanapaswa kufanyika, cha kwanza, mafundisho yanapaswa kutolewa kwa sana, kuwafundisha watu kabisa, na upendo. Upendo si hauangalii vitu, upendo ni moyo kabisa, kutoka moyoni. Angalia umempenda mtu moyoni, na wazazi wasiangalie vitu. Wazazi wengi wamekuwa wakiangalia mafanikio ya familia fulani, wanadhani hiyo ndio inaweza. Saa nyingine unafuata mafanikio ambayo hata hujui yametokana na nini. Yametokana nini? Kuna vitu vingi ambavyo huwa vinatokea kwenye jamii na tunaviona. Kwa hiyo ni kosa kubwa sana mzazi kuangalia mali. Watoto kama wamependana na unaona wakati wa kuoana umefika, muache mtoto aolewe na mtu aliyempenda bila kujali ana muonekano gani. Vitu huwa vinatafutwa, vitu huwa vinatafutwa. Muda ukifika, mtoto ana hekima ya kujoin kwenye ndoa, ana hekima ya kuishi kwenye ndoa, na nyinyi wazazi mmethibitisha, basi mnapaswa kumruhusu mtoto. Mnapaswa kumruhusu mtoto aingie kwenye ndoa ya mtu ambaye anampenda, na hiyo italeta habari njema na ndo ndoa ambazo hata Mungu mwenyewe anazibariki. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji ambaye amefanikiwa pia kujoin na sisi kwenye kipindi cha leo, ubarikiwe sana. Tunakushukuru sana kuwa pamoja nasi na Mungu akubariki sana, na endelea kufuatilia hiki kipindi, na tuko hapa Jehovah Shalom Ministry, na hiki ni kipindi cha mahojiano yaleta habari njema. Vipindi vyetu huwa tunavitoa kila baada ya muda fulani, tunakutangazia siku maalum za kujoini hivi vipindi, na kama umependezwa na vipindi vyetu, basi unaweza pia ukatusalimia kwa njia yoyote ile, kwa njia ya simu unaweza ukatupigia, na namba zetu tutakutajia hapo ulipo, na unaweza ukatupigia kwamba natamani uwe na kipindi na sisi, kuna mambo natamani tuyazungumzie, kwa sababu sote tunakaa kwenye hii jamii, na unaweza ukawa umeshaona kitu kinaendelea kwenye jamii, sisi hatujakiona, na unataka tukizungumzie na tuelimishe jamii kwa pamoja, ili amani ya Bwana iendelee kutawala kwenye jamii tunaoikaa, asionekana anayeteseka. Kiukweli mimi nikiona watu wanateseka naumia sana. Sijajua wewe Jackson unasemaje?
Kiukweli nauma na inauma sana zaidi ya kuuma.
Inauma. Inauma. Na unawaambiaje watu ambao wanafurahia mateso ya wenzao? Ndio Mama Prophet, wewe unawaambiaje watu ambao wakiona mtu anateseka anahangaika na watoto peke yao, wao ndo furaha yao?
Kiukweli
Unajua kuna watu ambao ndo furaha yao. Wewe unawaambiaje?
Nawaambia wasifurahi tu, kwa sababu mtu hujafa hujaumbika.
Ndio.
Bado uko kwenye dunia hii na wewe anaweza akakupata hayo.
Mama Prophet anamaanisha kufurahia mabaya mwenzako ni kujinenea mabaya yaje kwenye maisha yako. Au unasemaje Mr.
amina, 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 amina.
Jackson? Mungu awabariki.
Kweli kabisa.
Mungu awabariki wote mlio join kipindi hiki na kutufuatilia, na tulikuwa live. Mungu awabariki sana, na tunawakaribisha tena kwenye kipindi hiki, na Mungu akubariki sana sana. Kama una maoni yako, endelea kutoa maoni yako, na tutakuwa na mwendelezo wa kipindi hiki. Mungu awabariki sana, na Mungu awabariki, na waombea sana kupitia kipindi hiki. Habari njema ikazaliwe kwenye maisha yenu na jamii kwa ujumla. Ndiyo Jackson, ndivyo tunavyowaaga wapendwa watazamaji. Unasemaje na wewe kwa habari ya mwaliko huu ambao umejoin?
Binafsi mtumishi wa Mungu nakushukuru kwa kunipatia kibali, kwa kunipa nafasi hii kuweza kuungana katika kipindi hichi.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini pia nawashukuru watazamaji ambao wamekuwa pamoja nasi toka tulivyoanza mpaka tumefika tamati. Tuendelee kuwa pamoja. Kama na maoni, kama na ajenda, asisite kuwasiliana na huduma yenye husika.
Ndiyo. Amina, amina.
Amina sana.
Mungu akubariki sana. Ndio Mama Prophet, unawaambiaje watazamaji wetu na unatuambia nini sisi ambao Mungu ametupa neema na kutuongoza kukupa mwaliko wa kujoin kipindi hiki? Ndio.
Nashukuru sana kwa ajili ya kipindi hiki. Tumeenjoy sana. Kipindi hiki kimetubariki. Nawashukuru pia na watazamaji waliokuwa wanatutazama kwenye kipindi hiki. Waendelee kututazama pia tukiingia kwenye kipindi kingine ili waweze kuenjoy haya mazungumzo tunayoyazungumza, kwa sababu ni ya muhimu sana. Yanatubariki na yanatufundisha kwenye jamii zetu.
Yanaleta habari njema.
Amen.
Mungu awabariki. Hiyo ni Mama Prophet Aviti. Nawashukuru sana, nawashukuru sana wapendwa watazamaji. Mungu awabariki. Na niseme tu tumefika tamati. Naomba tumshukuru Mungu kwa pamoja aliyetuwezesha kujoin kipindi hiki. Tunaamini kitazaa habari njema kwenye jamii, na kila yoyote atakaye join kipindi hiki basi atauona mkono wa Mungu. Basi naomba tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunakutukuza. Umeanza pamoja nasi, umemaliza pamoja nasi. Asante Mungu kwa wote ambao umekusudia kuwaponya kupitia kipindi hiki. Asante Mungu kwa wazazi wale ambao watatambua sasa umuhimu wa watoto wao, watatambua umuhimu wa kuwalea watoto wao wakiwa pamoja, watatambua umuhimu wa umoja, maana Mungu ulisema umoja ni nguvu, umoja ni nguvu ya mafanikio, umoja ni nguvu ya hekima, umoja ni nguvu wa ubora wa familia nyingi. Mungu nakushukuru, ninasema asante na ninaomba Mungu kawape neema hawa wote ambao wamejoin kipindi hiki, lakini wageni wetu ambao tumekuwa nao kwenye studio leo, Mungu naomba ukawabariki wanapotoka mahali hapa, habari njema ikawe juu yao, na watu wote tuseme amen.
Amen.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Amen.